Faili la siri ndani ya Cross Dongo.
Mchezo wa mpira miguu ndio mchezo wenye mashabiki wengi zaidi duniani ambao umebeba hisia nyingi na matukio bora kwenye historia ya mchezo huu. Kwenye mchezo huu ndani yake kuna magwiji walioutendea haki mchezo huu, lakini leo katika faili la siri tutaifungua kurasa ya beki wa klabu kubwa duniani na beki ghali zaidi duniani, Harry Jacob Maguire, captain wa klabu kubwa duniani, klabu ya Manchester United na beki wa kati wa timu ya taifa ya Uingereza. Katika siku iliyobarikiwa neema ya namba zifuatazo 5 3 1 9 9 3, tarehe 5 Machi 1993 kwenye mji wa Sheffield katika mitaa ya Milton nchini Uingereza, ndipo kilipozaliwa kipaji cha mwanasoka Harry Jacob Maguire, mtoto wa mzee Alan Maguire na Bi Zoe Maguire. Mnamo Julai 2019, Manchester United walipeleka ofa ya Euro milioni 70 katika klabu ya Leicester City, lakini Leicester City walikataa ofa hiyo na Manchester United ikapanda mpaka Euro milioni 80 na wakafanikiwa kuvunja rekodi ya Van Dijk kutoka Southampton kwenda Liverpool iliyokuwa ni Euro milioni 75, na Maguire rasmi akawa ndiye beki ghali zaidi duniani. Akatua katika klabu ya Manchester United mashetani wekundu tarehe 5 Agosti, na Agosti 11 alitumikia klabu ya Manchester United mechi yake ya kwanza kwenye ushindi wa bao 4-0 dhidi ya Chelsea, huku yeye akichaguliwa kuwa ndo mchezaji bora wa mchezo huo. Mambo yakazidi kuwa ya moto kwa Harry Jacob Maguire, kwani miezi michache baadaye, baada ya nahodha wa klabu ya Manchester United Ashley Young kujiunga na wababe wa Milan International Milan, na tarehe 17 Januari mwaka 2020 Harry Jacob Maguire akachaguliwa na aliyekuwa kocha wa zamani wa klabu hiyo Ole Gunnar Solskjaer kuwa nahodha wa mashetani wekundu. Kuthibitisha ubora wake kwenye uongozi, mechi yake ya kwanza akiwa nahodha Harry Jacob Maguire alifunga goli la kwanza dhidi ya Rovers kwenye ushindi wa bao 6-0 kwenye kombe la FA. Ikiwa ni siku 9 tu toka apewe kitambaa cha unahodha, Maguire akaiongoza klabu hiyo kumaliza msimu huo ikiwa kwenye nafasi ya tatu za juu za EPL. Lakini pia kucheza nusu fainali ya kombe la UEFA Europa League ambalo kwake ikawa ni mafanikio sana kwenye msimu wake wa kwanza kama kapteni. Msimu wa 2020-21 Harry Jacob Maguire alirudi na moto ule ule akiongoza klabu hiyo kufika fainali ya kombe la UEFA Europa League, japo hakucheza kutokana na majeraha ya kifundo cha mguu aliyoyapata dhidi ya Aston Villa. Ikumbukwe kipindi hicho Harry Jacob Maguire alikuwa amefikia rekodi ya Gary Pallister ya kucheza mechi nyingi zaidi za ligi bila kubadilishwa kwa kucheza dakika zote 90 kwa mechi ya 71 mfululizo ya ligi kuu. Wiki chache baada ya fainali hiyo, Maguire alitajwa kwenye kikosi cha Uingereza kitakachokwenda kushiriki Euro 2020. Harry Jacob Maguire alikuwa bora sana kwenye michuano hiyo na kutajwa kuwa kwenye kikosi bora cha michuano ya Euro 2020, beki bora namba 2 wa michuano hiyo, mshindi wa pili akipoteza fainali ya pili ndani ya miezi miwili. Mwanzo mbaya kwa Harry Jacob Maguire. Msimu wa 2021-22 ndio ulikuwa msimu mbaya sana kwa klabu ya Manchester United na kwa Harry Maguire, huku lawama nyingi zikienda kwake kutokana na makosa ya wazi aliyokuwa akiyafanya Harry Jacob Maguire. Jacob Maguire rasmi akaingia kwenye moja ya wachezaji walioshuka kiwango kwa kiasi kikubwa zaidi na akawekwa na mashabiki kwenye kundi la Phil Jones, akiwa ni moja ya wachezaji waliotukanwa zaidi kwenye mitandao ya kijamii. Kutokana na hayo yote lakini Harry Maguire alionekana akiaminika na kocha wa timu ya taifa ya Uingereza, ambapo alikuwa akimuita kila timu hiyo ikiwa na michuano au michezo. Kipi kilipelekea Maguire kushuka kiwango? Wachambuzi wengi wa mpira wanasema ni performance ya timu yote kwa ujumla imepelekea Harry Jacob Maguire kushuka kiwango na wachezaji wengine kushuka viwango pia. Wengine wakisema aina ya kocha wa kipindi hicho Ole Gunnar Solskjaer kushindwa kuendeleza kipaji chake, na sasa ameonekana kutokuaminiwa na kocha wa sasa Erik ten Hag, sababu hata mara kadhaa amekuwa akianzia bench na wakati mwingine asicheze kabisa. Harry Jacob Maguire ni baba wa mtoto mmoja anayeitwa Lilie Saint Maguire aliyezaa na mkewe Fanny Hankins. Harry Maguire ana jumla ya tuzo binafsi 15, Kombe moja la Championship, huku akiwa amecheza fainali mbili za Ulaya na kupoteza zote. Mpaka sasa amecheza jumla ya michezo 497 kwenye upande wa klabu akiwa na kadi 103, nyekundu 4, magoli 28 na assist 24, clean sheets 53 kwenye michezo 212 ya EPL. Harry Jacob Maguire, beki ghali zaidi duniani. E bwana, katika siku ya leo katika faili la siri sina cha ziada. Mimi naitwa Ibrahim Rajab, Ibra JR, niite Ball Dancer.